Convened once. Only convened once. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilipokuwa amidi, Kiswahili cha dini ni amidi, nilipokuwa amidi wa Shule Kuu ya Sheria, nimeanzisha kozi mpya ya legal history na nimeifundisha mwenyewe. Kwa nini nilianza kozi ya legal history? Kwa sababu niligundua vijana wetu wengi wanaidhani Tanzania ni hii ilivyo leo. Hii ilivyo leo haikuwa hivi. Kabla ya mabadiliko yale, bunge hili, wabunge wengi humu ndani walikuwa ni wa kuteuliwa na si wa kuchaguliwa. Ndio, ndio, ndio. Tena nina fahari sana kuwa mbunge wa kuteuliwa. Ndio. Na nitawaambia,
Bora wewe umeteuliwa kwa akili.
kwa sisi wasomi hakuna doctorate unaiheshimu kama honorary, honoris causa. Ndio. Unapokuwa doctor honoris causa, tena ukiwa multi, shauri yako, sikukutuma. Wewe umejituma mwenyewe. Kwa hiyo, na wakati huo waziri mkuu yuko hapa. Waziri mkuu hakuwa mbunge wa kuchaguliwa, walikuwa ni wabunge wa kuteuliwa. Ndio, ndio. Na wakati huo bunge lilikuwa ni kamati ya halmashauri kuu ya chama.
Wape sumu.
Sasa mtu asiyejua historia atabeza mafanikio yaliyofikiwa.
Ngopori, eh?
Na ndio maana Wangazija wana msemo, ukitaka kujua mafanikio ya mtu usiangalie kimo alichofika, angalia shimo alikotokea. Kabisa. Na niseme, mara baada ya kile kitabu kutoka, ndugu yangu Dr. Harrison George Mwakyembe yupo, wako mabalozi waliodhani Mwalimu angetutia kizuizini, yuko hapa. Leo nyinyi mnaongea sheria kizuizini hayupo, tuliongea wakati ipo. Don't dare me. Don't dare me. We spoke when the law was law and when the president was president. Kwa hiyo, na ndio maana katiba hii kwa mapendekezo ya wakati huo Mwalimu anaondoka, ilikubaliwa kabisa lazima madaraka ya rais yapunguzwe. Someni mapendekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya mwaka 83-84. Na yalipunguzwaje? Moja ya kuyapunguza ilikuwa ni kuanzisha cheo cha waziri mkuu. Na sisi waziri mkuu wetu huu sio kama wa Uingereza, huu ni kama wa Ufaransa. Na kwa sababu ni kama wa Ufaransa ambako mzee Joseph Sinde Warioba alitumwa kwenda kujifunza, mzee Msekwa alitumwa India na Canada, waziri mkuu wetu huyu mkisoma katiba anatokana na chama chenye wabunge wengi. Na anapigiwa kura ndani ya bunge. Na aina hii ya katiba yetu ambayo una mkuu wa nchi ambaye amechaguliwa na wananchi moja kwa moja, sio kama Afrika Kusini, na una waziri mkuu anayetokana na chama cha Chama chenye wabunge wengi au anayeungwa mkono na wengi kinaweza kukupa aina ya government inayoitwa kwa Kifaransa cohabitation. Na kwa namna hiyo madaraka ya rais yakawa yamepunguzwa. Jambo la pili kubwa lilifanyika mwaka huo ilikuwa ni kuweka ukomo wa rais. Mwalimu alitawala kama rais miaka 23. Anaondoka madarakani. Sisi ndio ilikuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuweka ukomo wa rais kuwa ni vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Kule Kamerun, Rais Ahidjo, Wafaransa walipomchoka Ahidjo wakamwambia anaumwa. Alipoondoka akagundua haumwi, hawezi kurudi. Na Rais Sedar Senghor wa Senegal alikuwa ndiye rais wa pili kung'atuka na yeye kuweka term limit. Jambo la tatu muhimu ndani ya katiba hii lilikuwa ni kuweka sura ya haki za binadamu. Hazikuwepo wakati huo, hazikuwepo. Na ndizo hizo leo ibara ya 12 mpaka ya 29 hazikuwemo. Hayo ndiyo maendeleo na mapito ambayo nchi hii imeyapitia. Na mwaka 2005, mabadiliko ya mwaka 2005 kuhusu haki za binadamu yaliondoa clawback clauses zote. Tena yalikwenda mbali, hayakuondoa tu clawback clauses, yaliondoa hata enabling clauses kabisa. Acha uishe. Kwa hiyo nachotaka kusema katika mambo ya katiba, lecture room, kwa sababu Waswahili wana msemo, mwana wa muhunzi asipo sana hufukuta. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefika hapa tulipofika kwa sababu nchi hii imejaliwa kuchukua maamuzi kwa wakati, lakini maamuzi hayo ni lazima yajenge umoja wa taifa. Maamuzi hayo ni lazima yajenge mshikamano. Maamuzi hayo ni lazima yajenge utu. Maamuzi hayo ni lazima yalenge ustawi wa watu. Na ndiyo maana katika katiba hii kama kuna ibara naisoma kila siku ni ibara ya 8. At the end, the bottom line, wananchi ndio mamlaka, ndio source ya mamlaka yote, sio sisi. Na kwa hali hiyo mimi ningelishauri sana tutunze heshima ya rais akiwa mkuu wa nchi, tutunze heshima ya rais akiwa amiri jeshi, lakini inapokuja kwenye nafasi ya ukuu wa serikali, isimamieni, tuisimamie serikali, isimamiwe, serikali ishauriwe. Na hapa ndani ni kupitia kwa waziri mkuu na baraza la mawaziri lililomo humu ndani. Ndugu mwenyekiti, hoja mbalimbali zimetolewa. Jumla ya wabunge 24 wamechangia hotuba yetu, ambapo wabunge 17 wamechangia kwa maandishi na wabunge 87 na wabunge 7 wamechangiwa kwa kuzungumza. Na miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa yako ambayo yamegusa vyombo mbalimbali na mambo mbalimbali. Nikianza na hoja zilizotolewa kuhusu mahakama. Hoja kubwa iliyotolewa na mahakama ni kuhusu ujenzi wa majengo ya mahakama. Ujenzi wa majengo ya Mahakama Kuu, Mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo. Ningependa kueleza kwa ujumla kwamba moja ya changamoto kubwa zinazoikabili mahakama ya Tanzania ni uhaba na uchakavu wa miundombinu. Mathalan, katika ngazi ya mahakama za wilaya tuna majengo katika wilaya 30 na wilaya nyingine huduma zinatolewa katika majengo ya kuwazima kutoka taasisi nyingine za serikali. Aidha, tuna wilaya 23 zinapata huduma za mahakama katika wilaya za jirani. Vile vile kwa upande wa mahakama za mwanzo kuna mahakama 960 tu kati ya mahakama 3963 zilizopo nchini. Sasa katika kukabiliana na changamoto hii, wizara kwa kushirikiana na mahakama imeanza kutekeleza mpango wa ujenzi katika ngazi zote za mahakama. Kwa kupitia mpango huo, katika kipindi cha miaka 5 tumepanga kuhakikisha kwamba mikoa yote itakuwa na majengo ya mahakama ndani ya miaka 5. Mikoa yote itakuwa na majengo ya mahakama. Lakini pia katika hiyo miaka 5 imepangwa kujenga mahakama za wilaya 109 na mahakama za mwanzo 150 katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo kwa msingi huo ni matarajio yetu kuwa hadi mwaka 2021 wilaya zote nchini ziwe na majengo ya mahakama. Huo ndio mpango. Zote nchini ziwe na majengo ya mahakama. Lakini pia katika mpango huo yapo maeneo ambayo tungeomba msaada. Moja likiwa jimbo la Mheshimiwa John Mnyika, tusaidiwe kupata viwanja, kiwanja mahali ambapo tunaweza tukajenga mahakama. Na pia wilaya nyingine nimetaja ya kwa sababu nimeona umeleta mchango kwa maandishi na nimenoti. Sasa tukishapata viwanja hivyo itatusaidia sisi kuweza kujenga mahakama. Jambo jingine ambalo limeelezwa na michango ya wabunge wengi ni kuhusu mahakimu wa mahakama ya mwanzo kukaa muda mrefu katika kituo kimoja. Sasa hili limechangiwa na gharama za uhamisho na vituo vya kuhamishwa kwa watumishi wote wa mahakama ambao ni pamoja na mahakimu wa mwanzo, na gharama ya zoezi hili inakwenda takriban shilingi 2.3 bilioni. Kwa hiyo wizara yangu kwa kuthamini kwamba ni vyema mahakama wa mahakama za mwanzo wakawa wanapata uhamisho, kwa sababu ukikaa mahali pamoja muda mrefu na wewe unakuwa sehemu ya ile jamii. Kwa hiyo tunashirikiana na wizara na mahakama kuhakikisha kwamba tunaongea na hazina ili kulifanyia swala la upatikanaji wa fedha za uhamisho wa watumishi wakiwemo mahakimu waliokaa kituo kimoja kwa muda mrefu. Jingine ambalo limezungumzwa kuhusu mahakama ni juhudi za kuondoa mrundikano wa mashauri katika ngazi zote za mahakama. Sasa mahakama ya Tanzania pia imeweka muda maalum wa mashauri kuwa mahakamani. Kwa mahakama za hakimu mkazi na mahakama za wilaya, shauri linatakiwa kukaa mahakamani kwa muda wa miezi 12. Mahakama za mwanzo shauri linatakiwa kukaa muda wa miezi 6 tu. Kwa mahakama za mwanzo hazina mashauri yanayozidi miezi 6. Sasa kama ambavyo tumeeleza katika hotuba yetu na maelezo ya mahakama, Mahakama ya Tanzania imejiwekea mpango wa kuondoa mrundikano wa mashauri katika ngazi zote za mahakama, iwe mahakama hakimu mkazi, iwe mahakama ya wilaya. Na ukiangalia katika mahakama ya hakimu mkazi na mahakama ya wilaya zina mashauri 2912 yanayoangukia kwenye mrundikano. Mashauri hayo yako katika programu maalum ya uondoshaji wa mrundikano wa mashauri inayoendelea nchi nzima. Lakini nichukue fursa hii tena kuipongeza mahakama kwa kazi kubwa walioifanya katika kuhakikisha kwamba kesi zote za uchaguzi wa wabunge na madiwani zinamalizika ndani ya muda uliopangwa. Jambo hili ni la kihistoria na ni vyema tukaipongeza mahakama kwa sababu ni mara ya kwanza kesi za kupinga matokeo ya uchaguzi zimemalizika katika kipindi kifupi. Huko nyuma tunafahamu mpaka kipindi cha bunge kilikwisha, kesi bado zinaendelea mahakamani. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba rasilimali fedha ikiongezeka, uhamisho wa mahakimu utafanyika, ajira zaidi zitapatikana na majengo ya mahakama zaidi yatajengwa. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu Swala ingawa mwanasheria mkuu wa serikali amelizungumzia, na mimi pia ningependa nilizungumzie. Swala lolote linalohusu Mtanzania yote au mtu yoyote kufunguliwa mashtaka na kupelekwa mahakamani au kuwekwa mahabusu au rumande, sio swala ambalo mtu yoyote angelifurahia. Tungependa uhalifu usiwepo, tungependa wahalifu wasiwepo, lakini hulka ya binadamu tunatenda makosa, na makosa yakitendeka kwa mujibu wa sheria lazima mtu aitwe, ahojiwe, kesi ifunguliwe. Kwa nimeanza na hilo niliseme wazi, serikali haifurahii kuona watu wako ndani. Ingetokea muujiza leo pakawa hakuna uhalifu na magereza yakafungwa, lingekuwa ni jambo la furaha kubwa sana. Lakini huo ni utashi na mapenzi ambayo ni vigumu kuyatekeleza. Kwa hiyo kama alivyosema mwanasheria mkuu wa serikali, moja ya mambo ambayo yamezungumzwa sana humu ndani ni swala la kesi inayohusu mashehe wa Zanzibar ambao wameshtakiwa chini ya sheria ya kuzuia ugaidi, Prevention of Terrorism Act, ambayo zinatumika Tanzania bara na Zanzibar. Sasa maadamu swala hili liko mahakamani, kama alivyosema mwanasheria mkuu wa serikali, sisi kazi yetu kubwa tuharakishe uchunguzi na kesi ikamilike mahakamani. Sasa uchunguzi unategemea mambo mengi ambayo pia si vyema ndani ya bunge hili kuanza kuyazungumza, kwa sababu kama alivyosema mwanasheria mkuu wa serikali, kufanya hivyo tutakuwa badala ya kuisaidia kesi hii labda tukaivuruga zaidi. Kwa mimi ningeomba tuendelee kuviachia vyombo vinavyofanya shughuli hiyo pamoja na mahakama, pamoja na wachunguzi, lakini kwa kadri inavyowezekana kesi hii kama kesi nyingine zozote zile imalizwe mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo limezungumziwa na waheshimiwa wabunge ni swala zima la katiba mpya. Ningependa nirudie maelezo yale yaliyotolewa. Na katika jambo hili niseme kama nilivyoeleza katika maelezo yangu kwenye kamati nilipoulizwa, serikali inatambua umuhimu wa katiba mpya, lakini katiba sio kitabu tu hiki. Ziko nchi hazina katiba iliyoandikwa. Waingereza hawana katiba iliyoandikwa. Ukiwauliza Waingereza leo katiba yao ni nini? Ni mila, desturi. Israeli haina katiba iliyoandikwa. Na kwa kuwakumbusha, Zanzibar toka mwaka 1964 baada ya mapinduzi mpaka mwaka 79 haikuwa na katiba iliyoandikwa Zanzibar. Lakini kwa maana hiyo mimi na Dr. Harrison George Mwakyembe tutamkumbuka mwalimu wetu wa katiba Profesa Srivastava aliyetuambia katiba si hicho kitabu, ni ujumla wa maisha yenu yote, matamanio yenu, matarajio yenu, shida zenu. Hii ambayo Waingereza wenyewe hawakuwa na katiba ya kuandika na mpaka leo hawataki. Walituandikia sisi na sijui niliseme maana nimekuwa waziri, wakiamini kwamba nyinyi hamna uwezo wa kuwa na mila na desturi zinazostahili kuwa katiba. Kwa hiyo waandikie, na ndio maana katiba yetu ya uhuru ya mwaka 61, actually it was a schedule to an act of parliament which was passed by the House of Commons, the Tanganyika Order in Council, and assented by the Queen, not in Buckingham Palace, in St. George Windsor Chapel.
Kwa hiyo maana yake nini? Kama alivyosema dada Riziki Shahari Ngwali, Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilitoa sio rasimu tu. Bahati mbaya, sio bahati mbaya na kosea Kiswahili, tuliangalia rasimu tu, na nimekutaja kazi kubwa uliyofanya. Tulitoa juzuu hii, maoni ya wananchi kuhusu sera, sheria na utekelezaji, iwe sehemu ya hiyo katiba inayoishi. Na ndani ya mambo hayo niwasomee moja tu ambalo wananchi walituambia: safari za viongozi, ukurasa wa 38. Safari za viongozi ziwe na kikomo. Sasa Huyu anasafiri sana, na wakasema malengo ya safari za nje za viongozi yawe wazi kwa wananchi.
Hatujasikia mheshimiwa.
Lakini niwaambie jambo moja ulilolisema, na mimi ningetamani liwe matumizi ya neno mheshimiwa.